Usicheze na maisha ya mtu. Maisha ni gharama sana. Ukitaka kuishi maisha marefu, heshimu maisha ya mtu mwingine. Biblia inasema yale ambayo hupendi kutendewa usitendee wenzako. Basi mkifika hapo, mkichukua zile amri 10 za Mungu za Torati, maisha yatakuwa ni. Mimi nimetumia zaidi ya bilioni 3 kujenga jina langu. Bilioni, sio bilioni 100, bilioni 3 kujenga heshima yangu. Alafu mtu anataka heshima yangu aiharibu kwa shilingi 300,000 tu, atume mahali hivi, aposti kitu mahali anivurugie heshima yangu. Wanasema Wanyakyusa hatukuaganira popa hapo kyara aliko. Popa hapo, yani kyara aliko Mungu yupo. Hatukuaganira. Mungu yupo. Alimba yule bwana mkubwa sasa ni marehemu Dr. Lemi. Usiwapenda wewe usitendee wengine. Ukipanda na wewe utavuna mabaya kama yako. Ukipanda uovu utavuna uovu. Mwalimu alisema Mungu hazihakiwi. Upandacho ndicho unavuna, hata kama sio leo, lakini usiku utavuna tu.
Mambo hayaishii pale unapofikiria. Yaani mambo yanaendelea, kwa sababu unaweza ukafanya kitu ambacho kitakupa leo 200,000, lakini kitakugharimu maisha yako na uzao wako. Kwa usipokuwa makini, ni lazima ujue uwe serikalini, uwe wapi, uwe popote unafanya kazi, uwe ofisi yoyote, ofisi binafsi, lazima ujue chochote unachofanya, uwe unahudumia watu, lazima ujue chochote unachokifanya kina baraka au laana. Na bora ukose hela upate baraka kuliko ukose.
Na hawa baadaye wakanitukana hawa. Wakasema, wakapiga na simu kutoka Bukoba. Maisha yake ndio yameharibika. Wakazani mimi hapa nimepanga. Hapa ni kwangu. Na nyumba hizi nazo 8. Mimi sijapanga hapa. Nimenunua nyumba hii kwa mali yale, kwa Shabiri. Mimi sijapanga na ninazo 8 kama hizi hapa Mbezi Beach. Yule mtu mwambie hapa ni kwangu. Kama ndaishiwa kodi, ndaishiwa swini, waumini watakimbia. Hii nyumba yangu mimi nazo 8 kama hizi Mbezi Beach. Hapa nikawe. Lakini nazo 8 pale Bad Beach na nyumba. Ile njia kwa Tegeta na nyumba 8. Ukiacha kule Kibangu kwangu, kanisani kwangu. Walipiga simu hawa wao maswaiba wao.
Okay.
Hey, wewe mzee wako nakufahamu, sasa ndio umeshuka. Lele, anashuka mimi, ulinipandisha wewe. Anaweza kunishua ni yale nipandisha juu. Kwa mimi nipandisha wewe ndio ulinipandisha.